J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na ni wakati Simba ikiwa leo inaingia katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikienda kuvaana na Namungo FC katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale Ruangwa mkoa wa Lindi. Sasa vita ya ubingwa, Fadlu aishtukia kwa watani zake Young Africans. Kwa mujibu wa Mwanaspoti wanatoa habari hii ndio kama chanzo cha habari. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Simba inashuka uwanjani ugenini siku ya leo Jumatano hii dhidi ya Namungo kwenye mchezo mgumu wa Ligi Kuu Bara. Lakini kocha wa wekundu hao Fadlu Davids kuna ishu ambayo kaishtukia kuhusu watani wao wa jadi Yanga Afrika. Simba ipo nafasi ya pili na pointi 47 ambazo ni 5 nyuma ya vinara wa Yanga ambao wamecheza michezo miwili zaidi, na inaingia uwanjani Majaliwa Lindi kucheza mchezo wa 19 wa ligi hiyo ikiwa inatafuta ushindi muhimu ili kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwania ubingwa huo baada ya kuukosa kwa miaka mitatu mfululizo. Hata hivyo, wakati ikiwa inaendelea na mchezo huu, Fadlu ambaye amekuwa na mbinu kali kwenye mechi zake amesema kwamba ameshtukia jambo kuhusu Yanga na kama hatafanya kazi kubwa basi anaweza kuukosa ubingwa huo msimu huu. Fadlu amesema kuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi hicho ili kuhakikisha kinafunga mabao mengi kwa kuwa wapinzani wao wameshawaacha nyuma kwa idadi kubwa ya mabao, na hilo linaweza kuwanyima ubingwa endapo watalingana pointi mwishoni mwa msimu huu, haswa kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakibadilishana nafasi mbili hizo za juu, yani leo Simba ya kwanza, kesho Young Africans ya kwanza. Mabadiliko hayo yanaweza yakaanza kuonekana katika mechi ya leo dhidi ya Namungo FC ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye msimamo ikiwa na pointi 21. Nukuu inasema kwamba ili tusikose ubingwa kwa namna yoyote ile, lazima idadi ya mabao iongezeke kwenye mechi zetu katika msimamo wa ligi kuu, hasa nafasi ya kwanza ambayo wapo wapinzani wetu Young Africans. Kumekuwa na mabadiliko makubwa kwao kila mechi zikichezwa. Kuna mabadiliko ninayowafanyia kazi haraka sana baada ya kuona wapinzani wetu. Mechi zinazokuja ikiwemo hii ya Namungo naamini zitakuwa na matunda. Tunakwenda mwisho wa msimu, kila timu inapambania malengo yake, nasi lazima tuhakikishe tunabadilisha baadhi ya vitu, amesema Fadlu ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Ukiona mbio za ubingwa bado zipo wazi sana, lolote linaweza kutokea. Tunaendelea kushinda mechi zetu, hatutaki kurudia makosa ya kuangusha pointi kirahisi, lakini lazima tufunge mabao ya kutosha kwa kuwa huko mbele yanaweza kuwa sehemu ya timu kutoa ubingwa msimu huu, amesema kocha huyo raia wa Afrika ya Kusini. Lakini fahamu hadi sasa ikiwa imecheza michezo 20, Yanga Afrika ndio kinara wa kufunga mabao ikiwa nayo mabao 50 na kuruhusu 9, huku Simba ikiwa nafasi ya pili baada ya kufunga mabao 38 na kuruhusu mabao 9. Hivyo Simba inatakiwa kufunga mabao 9 bila kuruhusu bao ili kufikia idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa ya Yanga. Kwa michezo hivi karibuni, Yanga imefunga mabao 12 kwenye michezo miwili ikiichapa Ken Gold 6-1, sawa na KMC ikiwa na rekodi ya timu hiyo kufunga mabao mengi kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu hadi sasa. Idadi hiyo ya mabao kwenye michezo miwili zaidi ya mabao yote yaliyofungwa na Pamba ikiwa na mabao 11, JKT Tanzania nayo ina mabao 11 pamoja na Prisons ambayo ina mabao 9 kwenye michezo yote 20 ya ligi kuu msimu huu. Kwa hizo timu zimezidiwa na Young Africans. Young Africans ikiwa na michezo miwili tu mabao 12, lakini zenyewe hazijafikisha mabao 12 katika michezo 20 ambayo imecheza. Hata hivyo, Fadlu ambaye kama akitoa ubingwa huu utakuwa wa kwanza kwake akiwa kocha mkuu kuanzia ameanza kufundisha soka, anataka kuepuka Simba kukosa ubingwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kama ilivyotokea msimu wa mwaka 2016-17 ambapo Yanga iliubeba ubingwa baada ya timu zote mbili kukusanya pointi 68, lakini Yanga ilichukua ubingwa huo baada ya kufunga mabao 57 na kuruhusu mabao 14, huku Simba ikifunga mabao 50 na kuruhusu mabao 17 tu. Hizo ndio updates za kisoka ambazo nakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.